Niingie kwenye mwenendo wa deni la serikali. Deni la serikali kufikia tarehe 30 Juni 2022 ilikuwa ni shilingi trilioni 71.31 ikilinganishwa na shilingi trilioni 64.52 iliyoripotiwa kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021. Kuna ongezeko la shilingi trilioni 6.79 sawa na asilimia 10.5 ikilinganishwa shilingi trilioni 7.79 au asilimia 13.7 kwa mwaka uliopita. Deni la serikali linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 24.04 na deni la nje la shilingi trilioni 47.27 kwa mwaka wa fedha unaishi 2021-2022. Ambapo mwaka wa fedha 2020-2021 deni la ndani ilikuwa ni trilioni 18.93 na deni la nje ilikuwa trilioni 45.79.59. Hata hivyo, kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Uwiano wa thamani ya sasa ya deni na mauzo ya nje au export ni asilimia 119.6, chini ya kikomo cha asilimia 180. Aidha, uwiano wa kulipa madeni debt service na mauzo ya nje export ni asilimia 13.5, chini kidogo ya kikomo cha asilimia 15. Na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.1, chini kidogo ya kikomo cha asilimia 18. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye usimamizi wa matumizi ya serikali. Katika ukaguzi wa usimamizi wa matumizi ya serikali katika taasisi za umma na masuala mbalimbali yalibainika yanayohitaji kushughulikiwa kama ifuatavyo. Ucheleweshaji wa malipo uliosababisha tozo za riba kiasi cha shilingi bilioni 418.77. Nilibaini kuchelewa kwa malipo kulikosababisha riba kiasi cha shilingi bilioni 418.77 katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa na mashirika ya umma. Haya ni malipo yasiyokuwa na tija na hivyo kuingiza serikali hasara. Ucheleweshaji huo umetokana na mchakato wa malipo kuchukua muda mrefu bila kuzingatia matakwa ya kimkataba. Mheshimiwa Rais, malipo bila kuomba risiti za kielektroniki shilingi bilioni 25. Haya ni malipo ambayo serikali inafanya lakini haiombi risiti za kielektroniki katika kuchagiza kukusanya mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, kanuni ya 200, kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 28 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kodi ya mapato kwa maana electronic fiscal devices za mwaka 2012 zinaeleza kuwa mnunuzi na muuzaji lazima watoe na kudai risiti ya EFD. Nilibaini jumla malipo yanayofikia shilingi bilioni 25.95 yalifanywa na taasisi 21 za serikali kuu, mashirika ya umma 11 na mamlaka za serikali za mitaa 71 bila kuwa na risiti za kielektroniki. Malipo bila kuomba risiti za kielektroniki inachangia kutokuwepo kwa jitihada za kutosha za maafisa masuhuli katika kudai risiti hizo. Hali hii inadhoofisha juhudi za serikali yako za kukusanya kodi, kwani wafanyabiashara wanaweza kutumia mwanya huu kukwepa kodi. Nikirejea mapendekezo yangu ya awali, Mheshimiwa Rais, maafisa masuhuli wanapaswa kufanya shughuli na wafanyabiashara ambao wana mashine za kielektroniki na kudai risiti za kielektroniki wakati wa kufanya malipo kwa mujibu wa sheria za kodi.